Nataka kusikia amen kubwa kama unanielewa. Ngoja nikwambie, inawezekana umekuja kwa ajili ya semina ya mahusiano, lakini nataka nikupe something very different kidogo. Amen. Information nilionayo, ujumbe nilionao ni kwamba Mungu anataka kujenga kanisa lenye nguvu. Unanielewa ninachoongea? God is about to build a strong church. Yesu anasema nitalijenga kanisa, kanisa lenye sifa zipi? Kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Hili ndilo kanisa ambalo ninataka kuliona leo. Na hili ndilo kanisa ambalo Mungu amenipa kulifundisha na kulihubiria. Unanielewa ninachoongea? Kwa sababu Mungu anataka kulijenga kanisa, ndio maana anayo kila sababu ya kuhakikisha sekta zote za maisha yako zinakaa sawa. Hata tunapokuwepo jioni ya leo kwa ajili ya kuzungumza mahusiano yako yakae vizuri, ni kwa sababu mpango wa Mungu umesimama pale pale kulijenga kanisa la Mungu lenye nguvu. Haleluya, wana wa Mungu. Kanisa lenye nini? Hatuwezi kukawa na kanisa, tukawa na kanisa lenye nguvu kama nyumbani kwako ndoa yako ina shida. Tunaweza tukakuona upo kiroho, mtu wa Mungu, unakuja kusali hapa, unapiga maombi saa 4 mpaka saa 8 usiku. Nasema pastor akipita nasema nashukuru Mungu kwamba ndugu anatuombea sana. Kumbe shida sio kwamba anapenda maombi. Shida ni nini? Shida ni nyumbani hakujafanya nini? Hakujakaa sawa. Tunataka watu wenye nguvu ambao pamoja kwamba ndoa iko safi, pamoja kwamba mke yuko safi, mume yuko safi, bado ana uwezo wa kwenda nyumbani mwa Bwana na kufanya nini? Na kuliitia jina la Bwana. Unanielewa ninachoongea? Neno la Mungu linasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Au kwa kukosa maombi? Maarifa, si ndio? Kwa hiyo ili kanisa liwe na nguvu, lazima liwe na maarifa sahihi juu ya kile wanachopaswa kufanya nini? Kwa anachopaswa kufanya kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Ili ndoa yako iwe sawa, unahitaji maarifa ili usiangamizwe. Unanielewa ninachoongea? Haihitaji tu upako. Upako bila maarifa unapotea. Muulize Samson, atakwambia. Samson alikuwa na upako, ndugu yangu. Yaani ukisema nguvu hii, mtumishi wa Mungu ameelezea jinsi Samson alivyokuwa na nguvu. Lakini upako na maarifa vitu viwili. Unahitaji maarifa sahihi ili uweze kuvuka hapo ulipo. Unahitaji ufahamu sahihi ili uvuke hapo ulipo. Ngoja nikwambie silaha ya kwanza ambayo shetani huwa anapigana na mwanadamu yoyote. Unafikiri huwa anapigana na wewe unapokuwa kwenye maombi? Never. Anapigana na wewe kwenye eneo la nini? Maarifa. Kazi yake ni kubadilisha information, kutwist taarifa. Anakutana na Eva anamwambia hivi, mmeambiwa msile hili tunda, kwani mkila kinatokea nini? 1 2 3. Bwana wewe, nani kakwambia? Haiko hivyo. Wewe jaribu. Wala shetani hahitaji kupambana naye saa 8 za usiku kwamba muda huo ndio yuko active. Sasa wakati mambo yote yametulia, watu wamesinzia, saa 8 ya usiku ndio tuinuke tuanze kupambana. Sijakukataza, inawezekana huo ndio muda wako mzuri wa kuomba, sawa? Lakini najaribu kukuonyesha kwamba hata ukiomba sana, kama una maarifa sahihi juu ya maombi hayo, bado kazi ni bure.
Amen.
Lazima tulione kanisa lenye ufahamu sahihi juu ya Kristo wake. Paulo anasema watu wale kwa kuwa Ibilisi ametia giza katika akili zao, ndio maana hawezi kumjua Mungu, hawezi kusikia Injili. Kwa sababu kuna nini? Kuna giza kwenye nini? Kwenye akili zao. Amina, wana wa Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya mahusiano, ikiwa ni mahusiano ya ndoa, ikiwa ni mahusiano ya uchumba, au mahusiano ya aina yoyote ile, watu wengi wamekata tamaa kabisa kwenye hili eneo. Tunaishi nyakati ambazo talaka imekuwa kitu cha kawaida kabisa. Tunaishi nyakati ambazo migogoro na vita vya kimahusiano vimeshamiri. Tunaishi nyakati ambazo wanawake wamepoteza imani na wanaume. Kwa bahati mbaya hata kanisani wanawake wanaona ni afadhali waolewe na mwanaume ambaye hajaokoka. Tumefika nyakati ambazo wanawake wanaona ni afadhali azae alee mtoto. Hizi ndio nyakati tulizozifikia.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Nyakati ambazo watu wamepoteza matumaini na hakuna solution. Na kwa bahati mbaya sana mimi huwa nasema unaweza kujifunza kanuni zote za mahusiano, ziwe 1000, ziwe 100, ziwe 2, lakini bado ngoma inaweza ikawa nzito vile vile. Unanielewa nachoongea? Unaelewa nachoongea? Unaweza kukutana na washauri wataalamu wa mahusiano, anazungumza na wewe mpaka unasema wow, yani nikioa, come on, huyu brother kwenye ndoa yake anafeli wapi? Mbona mambo kama ndio yako hivi? Haleluya, wana wa Mungu. Unaweza kukuta kama hawa ndugu wamevaa sare, mke na mume wamefurahi. Ukaangalia ukasema, sasa haya mambo yanakueje? Brother, there is a time comes ambapo kanuni zote huwa hazifanyi kazi. Utamvumilia katika shida na raha, ndio. Kuna kanuni moja ikiumba tu, nyumbani hakuna kitu. Katika wanawake 100 unawatoa wawili tu, 98 wote wameshasahau na kiapo chao. Unanielewa nachoongea? Tunaishi nyakati ambazo tunahitaji kumwelewa Mungu kwenye plani yake kwanza. Unaelewa nachoongea? Kumbuka, usisahau ujumbe wangu nilionao ni kwamba Mungu anajenga kanisa lenye nguvu. Na kanisa lenye nguvu, sizungumzii kanisa jengo, nazungumzia kanisa wewe. Shetani mlango wote atakaoingilia, ikiwa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, apite kwenye ndoa, apite kwenye uchumi, apite kazini kwako, apite kanisani kwako, wewe unakuwa ni gate ambalo haliwezi kung'oka. Unanielewa nachoongea? Wewe unakuwa ni kisiki ambacho hakiwezi kutikiswa. Ndio maana Mungu anataka kuliimarisha kanisa kwenye kila sekta. Kwa hiyo mimi nikizungumza kwa habari ya mahusiano, weka mbali kabisa mawazo kwamba ninataka ukafurahi na mke wako. Weka mbali kabisa kwamba nataka ukafurahi na nani? Na mume wako. No. Mungu hajamuumba mwanadamu ili afurahie ndoa. By the way, hata mbinguni ndoa hazipo. Paulo anawashauri wa Korintho, anasema ningekuwa naweza kuwashauri, ningewashauri mbaki muwe kama mimi. Na mimi ningekuwa naweza kuwashauri ningesema msioe, lakini kwa sababu umejaa tamaa, oa. Na mimi ninakupa maarifa ya kimungu ili hata ukioa bado usimwache Mungu. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli, zipo ndoa ambazo wapo watu ambao baada tu ya kuingia kwenye kipengele kinaitwa mahusiano ndio na utumishi uliishia hapo. Unaniona nachoongea? Wapo watu ambao baada tu ya kuingia kwenye ndoa ndio ndoto zao zikaishia wapi? Hapo. Wapo watu ambao walipoingia tu kwenye mahusiano ndio na kumtumikia Mungu kukaishia hapo. Ndio na kwaya ikawa mwisho hapo. Ninataka leo nikuonyeshe kitu cha tofauti. Nataka nikuonyeshe jinsi ulimwengu wa roho unavyohusiana na wewe katika sekta ya mahusiano. Watu wengi wanapozungumza kwa habari ya mahusiano wanawaza kwamba ni jambo la mwilini. Wanawaza kwamba ni jambo la chumbani. No, I'm not talking about that thing. Ninazungumza mahusiano ambayo katika hayo yakiwa salama, kanisa linakuwa salama. Sema amen.
Ninazungumza mahusiano ambayo hayo yakiwa salama, ufalme wa Mungu unakuwa wenye nguvu. We are called to preach the gospel. Tumepewa agizo moja tu, Yesu anapoondoka kusema hakikisha ndoa yako inakuwa sawa. Yesu anapoondoka alisemaje? Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa wakawe wanafunzi wangu. Kwa mimi ninachojenga hapa ni kwamba kwa sababu ndoa yako inasumbua labda, au kwa sababu uchumba wako, ninataka usiingie kwenye uchumba wa hovyo, ili kusudi la Mungu lisije likadelay, ili kusudi la Mungu lisije likapukutika. Sema amen. Najaribu kuona mpango wa Mungu kwenye kila eneo. Najaribu kuona ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Najaribu kuona kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Na ni furaha yangu na ni maombi yangu kwamba watu wa mahali hapa wakaitimize kusudi la Bwana. Kwa hiyo itakapotokea kwamba ndoa ilikuwa ni chanzo cha kurudisha nyuma kazi ya Bwana, tunapotoka hapa hiyo sekta inakuwa imeshakaa sawa. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Na hata kama ni uchumi, basi uchumi ulikuwa unazuia shughuli nyingi sana, au pengine unafanya biashara haiendi. Ninamwamini Mungu kwamba leo tutakapotoka hapa Bwana atakuwa ametupa majibu ya kila challenge, kila changamoto. Sema amen. Ninamwamini Mungu, na mwisho wa ibada tutaomba. Wote ambao wamekuwa na shida katika eneo hususan la mahusiano, tutamuomba Mungu mahali hapa na mtauona mkono wa Bwana ukitenda kazi. Amina wana wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake unapokosa maarifa unaachilia mlango wa Ibilisi kufanya kazi yake ya uharibifu. Neno la Mungu linasema Ibilisi kazi zake ni tatu kubwa. Unaelewa ninachoongea? Biblia inasema mwivi haji ila afanye nini? Cha kwanza aibe, cha pili avunje au aharibu, cha tatu auwe. Unaelewa ninachoongea? Ndio maana mimi napenda watu wanapotazama jambo la mahusiano watazame kutoka katika perspective ya kiroho. Kwa sababu shetani anapoingia kwa vijana ambao bado hawajaoa katika chumba zao, anapoingia kwa wanandoa, mission zake ni tatu: ili aharibu, aibe au auwe, ateketeze kabisa. Last week nikutana na binti mmoja. Alipoanza mahusiano, alikuwa mtumishi mzuri sana madhabahuni. Alipoanza tu mahusiano, baada ya miaka miwili, the time tunaongea naye tayari ni chizi kichwani. Yaani sio kwamba ni chizi, ameshachanganyikiwa. Alikutana na nani? Na mwanaume katika mahusiano. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ninakuombea kwamba ndoa yako itakuwa na amani siku zote, sema amen. Ninakuombea kwamba ndoa yako itakuwa na baraka katika jina la Yesu. Uchumba wako utafanikiwa, sema amen. Uchumba wako utakuwa wenye baraka, sema amen. Hautamwacha Mungu kwa sababu ya uchumba, sema amen. Hautamwacha Mungu kwa sababu ya ndoa yako, sema amen. Ninayo taarifa njema kwamba unayesikia sauti, Mungu amebariki ndoa yako, sema amen. Ninayo taarifa njema ya kwamba Bwana anakuwazia mema, sema amen. Mungu anaiwazia mema ndoa yako. Mungu anamwazia mema mme wako, sema amen. Mungu anamwazia mema mke wako. Hauhitaji kutafuta wataalamu sana, hauhitaji kusoma magazeti mengi ya mahusiano, hauhitaji kujifunza sana juu ya mahusiano. Nataka nikuonyeshe kwamba yupo Mungu aliyekusudia ndoa. Sikiliza, sikiliza. Ndoa ilidesainiwa na Mungu. It is a God's idea, sema amen. Ni wazo la nani? Ni Mungu ambaye alimwangalia Adamu akasema no, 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 no. Hivi nilichelewa wapi? Huyu jamaa haifai awe peke yake. Nitamfanyia nani? Nitamfanyia msaidizi. Nitamfanyia msaidizi. Amina. Sitamfanyia kimeo. Sitamfanyia mpinzani. Sitamfanyia mtu wa kupambana naye. Nitamfanyia nani? Msaidizi, mtu ambaye atakuwa naye katika nini? Katika, atampa company. Atampa good time. Atampa furaha, atamuondolea upweke. Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo Biblia inasemaje? Apataye mke apata nini? Apata kitu chema. Hebu mwanamke mmoja aseme mimi ni kitu chema. Haleluya. Unanielewa ninachoongea? Unakutana na mtu mmoja amepigwa, ndoa yake ngumu, au sio? Anakwambia kijana, nataka kuoa. Achana na hiyo biashara, ndoa bwana sio, yaani achana na hiyo biashara. Lakini sisi tunaoliamini neno la Mungu, wewe unakazana tu katika maombi yako. Sasa, Mungu ulisema ya kwamba apataye mke apata kitu chema. Mke wangu ni kitu chema, mke wangu ni mtu mzuri, mke wangu ni wa baraka. Ghafla unashangaa yule mwanamke uliokuwa unamuona kakitu ka ajabu ajabu kanaanza kuwa beautiful. Sema amen. Unajua shetani alichofanya, ameingiza upuuzi kwenye akili za wanaume. Akimwangalia mke wake, akamwangalia na mwanamke nje ambaye anaanza kuona kama mke wake ana shape ya tangawizi. Alafu akimwangalia mke wa nje anasema ana mguu wenye bia. Ukiangalia mguu wa bia, wewe unataka mguu wa bia, unataka ulewe? Eti unataka kulewa? Kwa nini? Kwa sababu shetani ameweka giza kwenye nini? Kwenye akili. Akili yako ikishatiwa giza, watu watakapokuwa wanakuambia ndoa ni kitu chema, unasema wanajifanya tu. Yaani usione hata vile wamevaa sare, wana majanga wa hapana ndugu yangu. Sisi tuna ndoa njema, sema amen. Yaani huo wivu wako wala usio hautusumbui. Kuna watu wanaogopa hata kutembea na mke wake akamshika mkono. Brother, I'm telling you the truth. Tembea na mke wako kwa raha, mshike mkono kabisa. Hata ambao wana akili zao zimetiwa giza waendelee kuishi katika giza, maana hata neno la Mungu linasema kwa kuwa walikataa ile nuru, Mungu akawacha waendelee katika uharibifu wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii huwa tunajisikia vizuri. Mimi nakumbuka mke wangu wakati kuna kipindi alikuwa na aibu sana. Siku moja ametangulia kwao, mimi nikawa nafuata nyuma. Nafika na kwao, nyumbani kwao kulikuwa kuna sherehe. Mbele za watu, mpaka mimi mwenyewe nilisikia aibu. Akanikimbilia, akaniwao. Nikasema this is so beautiful. Hebu mwambie jirani yako ndoa ni kitu chema, sema amen. Haleluya. Haleluya. Na kwa upako huu unakuambukiza kwamba utafurahia ndoa yako. Haijalishi imepita nyakati zipi, Bwana ameleta majibu kukufungua. Usiruhusu giza ingie kwenye akili yako. Usiruhusu shetani aitwist akili yako, aipeleke mbali na kweli ya Mungu. Msingi wetu ni nini? Ni kweli ya neno la Mungu. Sema amen. Tunaishi kwa nguvu ya neema. Sema power of grace. Yes, neema inatuwezesha katika, unajua maana ya neema? Neema maana yake uwezesho. Kitu unapewa bure ambacho wewe hata ungepambana usingepata. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukawa na vitabu. Unajua vitabu vingi vinaelezea, wanakuambia vitabu vingi vinaelezea jinsi ya kumridhisha mwanamke, jinsi ya kumfahamu mwanamke. Brother, wanaume mpo? Wanaume nyosha mkono. Wanaume wako wachache. Nisikilize, hii itakusaidia. Nisikilize, itakusaidia. Unaweza ukahangaika na vitabu vingi mno, vingi, ukaenda kila site inayohusiana na mwanamke, lakini brother, ili uweze kuishi na huyo mwanamke vizuri, mfuate aliyemuumba. Umenielewa ninachoongea? Mfuate aliyefanya nini? Peleka mashtaka yako kule, nenda kamkamate kule. Mke wako ana kiburi, mke wako hana adabu, nenda kwenye maombi, mwambie Mungu, katika jina la Yesu, ulinipa mke kama kitu chema, lakini mke wangu saizi ana kiburi. Kuanzia sasa ninataka kuona heshima ndani yake. Kuanzia sasa ninamtamkia adabu katika jina la Yesu. Unashangaa tu umetoka kwenye maombi, mke hajawahi piga goti. Anashuka na kukaribisha. Hujawahi nawishwa maji yako pale. Leo unashangaa ameleta jagi la maji anakunawisha. Na usianze tena kuleta maneno ya ajabu. Nani amekufundisha? Umesha maombi yako yanafanya kazi. Unaendelea nachoongea?
Mimi nataka tu niondoe giza. Shetani kuna namna anavyopiga ndoa za watu, halengi tu wewe ukose raha. Kwani nikuulize mtumishi wa Mungu, in case ukaamua kumwacha Mungu, si ndio? Kama ndoa ni kwa ajili ya kupata huduma ile ya ibada ya matoleo, si ndio? Hauwezi ukaipata ibada sehemu nyingine, si unaweza ukapata? Kwa hiyo shetani lengo la shetani sio kukuzuia wewe usipate ibada. Lengo la shetani anatafuta kitu cha rohoni. Anaelewa kabisa ukishapoteza mwelekeo, ukaanza kufanya ibada na wake za watu nje, ukianza kufanya ibada na makahaba nje, huduma yako itayumba, kazi ya Mungu itarudi nyuma, na hata mbingu hautaiona, utaisikia. Kwa hiyo hata ninapokuwa na kuombea, najaribu kuangalia huko katika dimension hiyo, sio hapa. Na maana ni maombi yangu ukutane na mtu sahihi. Ni maombi yangu kwamba hata yule ambaye unahisi sio sahihi, kama tayari ni mume, anaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Zipo namna mbili au tatu ambazo leo nitazielezea namna shetani anajaribu kuingia katika mahusiano. Nataka ili Mungu akitupa nafasi tupate nafasi ya maswali na majibu kidogo. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka haraka. Zipo namna tatu ambazo ninaenda kuzielezea ambazo shetani anaingia kwenye mahusiano ya watu. Namna ya kwanza ni kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Biblia inasemaje katika Wakorintho? Kwamba shetani mwenyewe hujigeuza kuwa kama nani? Kama malaika wa nuru. Unafikiri kwa nini wakati ule akaenda kujihudhurisha pamoja na wana wa Mungu? Wakati shetani anajihudhurisha katikati ya wana wa Mungu, wana wa Mungu hawakujua kama yupo katikati yao. Shetani mara nyingi akijihudhurisha katikati ya wana wa Mungu, inahitaji jicho la rohoni ili uweze kufanya nini? Ili uweze ukajua kwamba katikati hapa kuna something is not right. Shetani anavyokuja, anaweza akaja akajigeuza kama mtu wa kawaida kabisa. Biblia inasema hata malaika huwa wanakuwa kama watu wa kawaida wakiwa katika operation. Paulo anasema msiache kuwafadhili wageni, kwa sababu kwa jinsi hiyo kuna watu walipokea malaika pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Kamuuliza Ibrahimu atakwambia habari. Kuna watu wamepokea malaika pasipo kujua. Yesu mwenyewe akamwambia kuna wakati nilikuja, nilikuwa nahitaji kunywa maji, ulininyima maji. Kuna wakati nilikuwa na njaa, lakini ulininyima chakula. Ah, Bwana, lini ulikuja? Kwamba Yesu kabisa ulikuja physically. Yes, he came through ya means ya angel. Lakini katika ule umalaika akajifanya kuwa mwanadamu, akaja. Na nielewa ninachoongea? Sasa shetani anapojigeuza, ngoja nikwambie, shetani anajua kabisa ili ampate mlokole. Sasa tuzungumze kwenye engo ya mahusiano. Shetani anataka kuharibu future ya binti au future ya kijana. Anajua kabisa akija kama mlevi, binti praise team hawezi kumkubali. Wewe unaweza kumkubali mlevi? Hapana. Dada, shemeji angekuwa mvuta bangi ungemuelewa? Hapana. Shetani Biblia inasema ni mwerevu sana. Kuna mtu mmoja alisema shetani mjinga. Sasa shetani sio mjinga. Tena neno la Mungu linasema tuwe werevu kama nani? Ndio huyo huyo shetani. Shetani is very bright. Ndio maana kwa nguvu zako wewe humshindi. Lazima uwe ndani ya Kristo kwanza, afu ndio unaanza kujimwamba fai kwamba ni shetani aniwezi. Unajua nipo ndani ya Yesu. Unajua unapokuwa na bodyguard ambaye ana uwezo, yani unakuwa mkorofi hata barabarani, eh? Kwa sababu unajua ukianzisha vurugu yupo wa kunikingia kifua. Ninachoongea. Kwa hiyo shetani katika uwerevu wake anafahamu ili aje kuharibu future yako. Hawezi akaja kwenye namna ambayo unaweza ukamshtukia mapema. Anajibadilisha, anakuwa kijana mstaarabu. Unashangaa kijana ameokoka mwezi wa kwanza, mwezi wa sita anakuchumbia, mwezi wa nane anataka mfunge ndoa. Hujui Maisha yake, hujui historia yake. Kwenye maombi huwa haonekani, ibada za katikati huwa haonekani, kwenye ushuhudiaji hayumo, kwenye utoaji hayumo. Yeye kipindi anachokipenda kusifu na kurukaruka. Basi neno likianza anaondoka, akitiwa moyo kwamba siku hiyo anayemvizia yupo, ndio anakaa nyuma kule anaendelea kutuombea huko anasinzia. Sio kila mtu unayekutana naye barabarani ni mtu. Unaelewa ninachoongea? Sio kila mtu unayemwona amekuja hapa kanisani ni mtu. Sisi tunafahamiana hapa eh? Sio kila mtu unayemuona kwamba anafaa kuwa mume wako. Kuna watu wengine ni maagenti wa ulimwengu wa giza. Wametumwa ili kuharibu, ili kuiba, ili kuua. Unashangaa tangu umeanza kuwa na mahusiano naye hata shule umeacha. Unashangaa tangu uanzishe uchumba naye na biashara yako ndio inarudi nyuma. Unashangaa tangu uanze kuwa naye huduma inafanya nini? Inarudi nyuma. Tena mtumishi wa Mungu na mwingine anaweza kawa ndio financer mkubwa wa huduma yako. Ukiwa ni mtu wa kutegemea hela za wafadhili, brother, utapokea hela za mashetani. Unaelewa ninachoongea? Sio kila mtu mzuri. Lazima kwanza, ndio maana kuna mtu mmoja akasema, ni mchungaji akasema swala la ndoa ni swala la mwilini kabisa. Nikasema hiyo ni elimu ya kindergarten. Kuwa kwanza utaelewa kwamba masuala ya ndoa sio ya mwilini. Ukisema ya mwilini maana yake Mungu aliyeanzisha alikuwa mwilini. Unanielewa ninachoongea? Unaelewa ninachoongea? Ni something zaidi ya mwili. Ndio maana shetani katika hapo ndio amekamata mno. Amekamata migogoro. Mchungaji alisema shida namba moja duniani ni nini? Mahusiano. Ya pili ndio pesa. Kuna watu wana pesa lakini wanaishia kula madawa ya kulevya, na mahusiano hayaeleweki. Lakini kwa sababu walikutana na watu ambao sio watu. Unakutana kama mwanamke kazuri kama Kadelila, lakini kumbe ni kajini. Tukikushauri bwana tuombe kwanza, mimi nishampenda, basi mimi nishaomba sana, hujawahi kufunga hata siku moja. Wanasema mapenzi ni upofu. Sio upofu, wewe ndio akili yako mbovu. Nani amekwambia mapenzi upofu? Mimi nimeanza mapenzi afu sijawa kipofu hadi saizi. Mimi huo upofu unatoka wapi? Upofu kwa wajinga ambao akili zao shetani ametia giza. Unanielewa ninachoongea? Ndio maana ni muhimu sana kuomba. Jambo hili usiliingie kwa sababu una maarifa. Kuna watu wana akili lakini wamefeli kwenye mahusiano. Kuna watu wana pesa lakini wamefeli kwenye mahusiano. Ndoa amani yake hailetwi na pesa. Nimeshakutana maskini ambao wanampenda Mungu, ndoa zao ni njema. Na bado kuna watu ni matajiri lakini hawaongei mwezi mzima. Kwa hiyo wewe ambaye unadhani mume wako akiwa na pesa ndio ndoa itakuwa na amani, nayo taarifa mbaya kwamba hata akipata pesa ingewezekana ndio anakuacha kabisa, kwa sababu atakumbuka vile ambavyo alikuwa hana pesa ulivyokuwa unamdharau. Unanielewa ninachoongea? Mungu alisaidie kanisa. Nasema Mungu alisaidie kanisa, sema amen. Hiyo ilikuwa Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Haleluya. Haleluya. Unajua mpango wa Mungu, mwambie jirani yako mpango wa Mungu ni wewe uwe na amani. Neno la Mungu linasema, nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya nini? Ni mawazo ya amani, kukufanikisha, kukupa tumaini.
Kuna siku nilisema mawazo ya Mungu sio wewe uteseke kwenye ndoa. Mawazo ya Mungu sio wewe uteseke kwa namna yoyote ile. Ukishaelewa kwamba mawazo ya Mungu ni mema, maisha yako yanabadilika dakika ile ile. Kuna nyakati ambazo nilikuwa naamini kwamba majanga yote yanayonipata ni Mungu anayaruhusu. Na wengi wao wanapenda kusema tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Biblia imesema mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Lazima hilo kila jambo liwe katika mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Unanielewa ninachoongea? Namshukuru Mungu kwamba mke wangu ni mchepukaji mzuri, akirudi anarudi saa 8 saa 6. You are a fool, wewe ni mpumbavu kabisa. Hicho namshukuru Mungu kwa kila jambo. Namshukuru Mungu nina miaka 45 na sijapata mchumba, sijawahi hata kuambiwa I love you. Na bado namshukuru Mungu. Wewe ukupaswa kumshukuru Mungu. Wewe nenda kadai haki yako kwa Bwana. Neno la Mungu linasema njoo tusemezane, leta hoja zenye nguvu. Peleka hoja zenye nguvu kwa Bwana. Acha kumshukuru Mungu kwa mambo ya kipumbavu. Kwa vibinti vinaolewa vina miaka 18 20, wewe una miaka 40 unazurura zurura sana, namshukuru Mungu, achaga ujinga. Mwambie Mungu haiwezekani. Yakobo akasema hapana, hapana, huwezi kuondoka hujanibariki. Tunahitaji watu wenye nguvu za namna hiyo, ambao wanafahamu haki zao, ambao wanajua kwamba Mungu ni baba yao. Neno la Mungu linasemaje? Mungu kama anasema hivi, mwana akiomba mkate baba atampa nini? Je, hivi yupo hapa ambaye mwanae akiomba mkate atampa jiwe? Au ataomba samaki atapewa nini? Nyoka. Eti nasikia kuna mwimbaji mmoja amesema Mungu ni yule yule ambaye hata ukiomba samaki anaweza kukupa nyoka. Huyo Mungu mimi simtaki. Na sina Mungu wa jinsi hiyo. Unaelewa ninachoongea? Mungu aliye baba yetu huyajua mapenzi yake. Huliangalia neno lake akafanya nini? Akajua, simama kwenye neno lake. Ndio maana neno la Mungu linasema neno la Mungu na lijae ndani ya mioyo yenu kwa wingi. Amina. Ukishajaa neno la Mungu aise, unapoenda mbele za Mungu haui kasuku. Siendi kupiga piga tu kelele, nina neno lake ndani. Na namwambia Mungu kabisa, huwa unasema unaliangalia neno lako ili ufanye nini? Ulitimize. Sasa kama huna neno utamdai nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Anasema yeye atatupa tumaini, yeye atatupa amani, yeye atatupa furaha. Mwambie Mungu, ile furaha uliyosema utatupatia mbona sioni kwenye ndoa yangu? Hapo simama kama mfalme. Anza kuacha kwa maombi ya kinyonge, anza kutamka furaha juu ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Mawazo ya Mungu juu ya ndoa yako ni mazuri. Mawazo ya Mungu juu ya huduma yako mtu wa Mungu ni mazuri. Amina. Tukisimama katika neno lake, Bwana atatimiza. Kwa sababu uliangalia neno lake afanye nini? Ili apate kulitimiza. Naenda kipengele cha pili. Shetani hutumia ushawishi wa maneno mazuri. Hapa nitasoma kidogo Biblia. Unajua uzuri wa kuzungumza na watu ambao wanasoma Bible, unakuwa unaendelea tu, unajua wanakuelewa. Tasoma Mithali 5 mstari wa 3. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Haleluya. Midomo ya malaya hudondoza nini? Asali, na kinywa chake ni laini kama nini? Hebu punga mkono wako namna hii. Wanawake mpo? Mpo? Mmesikia maneno ya malaya ni matamu kama nini? Kama asali. Au wanaume, naomba mwanaume ambaye anasema asali ni kali, chungu, sipendi kulamba, nyosha mkono. Mmeona hawapo? Sasa mama, wewe uliolewa, nianze na wewe. Hebu tafakari tu yale maneno ambayo huwa unamwambia mume wako.
Kumbuka na message ulizomtumia wiki nzima, ulivyompigia asubuhi simu na mchana na jioni. Alafu jiulize, hivi unadhani hayo maneno yana ladha ya asali? Alafu ujijibu wewe mwenyewe. Alafu siku ukiachika, ukija kwangu nikushauri, ndio tutaanzia hapo. Tuanzie tu hapo. Biblia inasemaje? Ambao hamjaoa mpo, ni afadhali kuishi nyikani kama Yohana Mbatizaji, ukila nzige na asali, kuliko kuishi na mwanamke mkorofi. Yaani mwanamke ambaye, ngoja nikupe siri wa mama. Wamama ambao waume zao hawajaokoka, nyosha mkono. Wote waume zenu wameokoka. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Kuna wanaume huwa wanachelewa kurudi nyumbani, sio kwamba kweli walikuwa kwenye meeting na wanaume wengine, wala hakuna meeting, walikuwa pub wanakunywa. Sasa shida ni kwamba wakirudi nyumbani, ni afadhali arudi ameshalewa kidogo, ili kelele zako zisimsumbue. Tena hapo mshukuru Mungu kwamba anarudi na nyumbani. Unahitaji hadi umtolee sadaka shukrani, inatakiwa alale huku huku. Yaani bado anarudi na kuna kelele, mwanamke mkorofi. Sasa akienda nje, wanawake mliokoka mpo, siku moja mume wako akitoka nje, ujue tu anakutana na maneno laini, maneno matamu, maneno ya kubembeleza. Yaani kule kama wewe unampokea kwamba afadhali umerudi, mtoto amefukuzwa ada, kule akifika, oh baby pole sana. Hata ukikoa, unaumwa pole, pole pole. Hata akipiga miayo sana, oh pole. Hivi ukipiga mwayo unaumia eh? Hata akitoka chooni amuuliza vipi, huyu hujapata shida, hujaumia, pole. Yaani atabembelezwa hata ambavyo havibembelezeki. Bwana wewe sikudanganyi, michepuko ana maneno mazuri. Yaani wewe unadai hela ya kesho ya matumizi kwamba kesho bwana, kesho nataka tununue 1 2 3. Jioni ndio jioni, hivi jioni si ndio muda inabidi unaanza kupiga sifa, tunaimba mapambio ili ibada inavyoenda kule kwa kuna uwepo. Si ndio? Mlioa si mnanielewa na kuolewa. Jioni sio muda wa kuzungumza matatizo. Jioni ni muda wa mapambio. Ili ibada inapokuja uwepo wa kutosha. Sema amen. Majanga majanga, zungumza naye asubuhi mapema. Kama hujawahi kuoga na mume wako ndio muda wake. Huko unaweza kupiga hata morning glory, baada ya morning glory pale sasa ndio mwende pale bafuni ndio mzungumze hayo mambo. Wakati unamsugua sugua mgongo pale, afu baba nani hivi hata unajua tujalipa mwezi huu, afu akili asubuhi inakuwa fresh. Yaani inafanya kazi vizuri. Mimi wanapataka hata jumbe nyingi za kuhubiri asubuhi yani. Haleluya, sema amen. Haleluya. Wanajua kubembeleza. Muulize Samson mpaka akasahau kwamba nina nadhiri kwa Bwana. Usije ukasema mume wangu ni mchungaji mwinjilisti. I'm telling you mama. Yaani inapokuja kwenye lile swala, kwanza wanakuambia kisaikolojia sasa. Mwanaume anaitwa mwanaume. Akili yake ikishaanza kuona kitu kina mahusiano na mapenzi, kina uhusiano na ngono, sawa? Akili yake huwa ina flash mafaili yote magumu magumu inaweka pembeni yani. Yaani kwamba kunatakiwa kulipa ada, weka pembeni, kuna mchango wa kupeleka kanisani, weka pembeni kwanza, afu ana concentrate na huyu baby mchepuko. Unajua, kasome vizuri story ya Samson na Delila. Ina mambo mengi Delila anatufundisha. Alimuweka hapa mapajani. Yaani umelala, hebu ashumu, alafu umelazwa kwenye mapaja ya mwanamke. Akili pale unafikiri nasoma Matendo ya Mitume? Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Yaani Ndio pale ambapo unakuta mtu ambaye ameishia darasa la 7 anasema, baby ninataka sasa Valentine hii nikapande nikuendeshe na ndege mwenyewe Dar es Salaam nzima, wewe unaiangalia kwa chini. Akili imeshachanganyikiwa. Hasa pale ndio akumwambia, baby unajua nini? Tunatakiwa kutoa fungu la 10. Yaani fungu la 10 kama ulikuwa na 100,000, anakuambia kwanza kanisani pale peleka 300,000. Yaani anataka hiyo kesi iishe haraka. Unanielewa ninachoongea? Ndio pale Samson akakamatika mara ya kwanza, na wanawake wanajua maneno matamu, yanajua kubembeleza. Samson akajifanya kiroho mara ya kwanza. Alisahau kanuni moja. Paulo alisema ikimbie nini? Zina. Yaani kwenye zina tunakimbiaga. Muulize Yusufu. Yusufu alifanya nini? Nitarudi kwake. Jamaa akajimwamba fai, mimi niko rohoni, raba sheke yeke ndenderebo. Mara ya kwanza ngoma ikakubali kidogo kwa neema za Bwana. Mara ya pili Delila akabadilisha gia nyingine. Yaani basi ingekuwa na wanandoa peke yake ningezungumza gia ya pili ambayo aliiweka, ile hiyo ni iache. Ya tatu akaweka gia chumbani. Huko alipiga gia moja. Samson akasema, hivi ulikuwa unaniuliza kuhusiana na nini? Na nguvu zangu. Jamani, kwanza nisamehe mpenzi wangu. Yaani sijakwambia hadi saa hizi mimi ni mwanaume wa aina gani? Ushakutana na mwanaume mkaksi mkali, kauzu. Lakini akishakamatika, ndugu, atajieleza, atakupa kadi ya benki, siri za namba za siri na kila kitu anakabidhi. Wewe ukiona rafiki yako kadi za benki amekabidhi kwa mke wake, usije ukafikiri kwamba yani amewekewa limbwata. Hamna. Yani anapata huduma nzuri, mimi nakuzuia aje kadi za benki. Yaani niwape siri, hatuna huo ujasiri jamani. Na hao hata tukiwa wenyewe tunajifanya, wewe mimi mke wangu hawezi kuniendesha. Brother. Yaani ni kwa sababu tu ile kiumbe umbe, lakini napewa huduma nzuri, nabembelezwa. Nikilia nabembelezwa kwa vitendo. Sasa mwanamke wa kilokole, kuna wakati hatuhitaji maombi. Kwanza mjue si hatuna mapepo. Unaelewa ninachoongea? Mimi nimetoka kuhubiri namna hii, nimechoka. Sihitaji kubandikiwa mikono. Nahitaji kusindikizwa bafuni. Nahitaji kupewa hongera. Niambiwe kazi yako njema, wewe ndio jembe langu. Unaelewa ninachoongea? Shetani anawatumia wanawake wa mtindo huo. Wakishamkamata mume wako, destiny ya ndoa yako inapotea. Wakishamkamata mume wako, huduma haiendi mbele tena. Kuna kijana mmoja alikamatika na mdada. Viongozi wa kanisa wakamwambia, ndugu, ya nini hayo yote? Mbona wewe ni mtumishi mzuri, imekuwaje? Akamwambia, jamani, hivi nyinyi mnajua mapenzi? Yaani mimi siwezi kuchomoka kwa saizi, haiwezekani. Alikutana na Delila anayejua kazi yake. Biblia inasema kama Yohana Mbatizaji ambavyo alikuwa ni mjumbe kutoka kwa Mungu. Maanake kuna wajumbe pia kutoka kwa shetani. Kuna watu wamekuja wako very professional. Ukikutana nao hao, oh, come on. Biblia inasema mwanamke anaumbiwa jambo jipya atakuwa mlinzi wa mume wake. Wewe mwanamke mlinde mumeo. Maana kuna sehemu akikamatika katika mikono ya mjumbe wa shetani, atafanya vitu ambavyo hawezi. Yaani hawezi kuviacha, hawezi kusahau. Yaani hata ukiwa na wewe anaona sasa umfanye haraka basi ili aende sasa ambako huwa anapata dozi. Lakini sio, ngoja nikwambie, kuna watu wamekutana wajumbe wa shetani. Umeshakutana mwanamke anasema mimi sipendi tu wanaume, una pepo. Yaani yupo mwanamke ambaye anasema mimi siwapendi tu wanaume. Au ni sawa na mwanamke unamkuta anapenda mambo ya kiume, anavaa kiume, ana pepo, anahitaji msaada. Amekutana na mjumbe wa shetani. Wengine wanapenda kuyaita majini mahaba, yameingia ndani. Hayo huwa yanatoa service. Katika counseling nimekutana na wanawake wawili, mmoja ameshazaa na watoto wawili na mjumbe wa shetani. Mwingine nilisoma naye primary, amefika umri kama nilivyokuambia mwanzoni, shetani hataki kufanya nini? Amekuja ili aibe, auwe na haribu. Alikuwa hataki asome, hataki aolewe na mwanaume. Hadi sasa hivi naongea, Alimkataa Yesu. Akiwaona wanaume anaona kama ni mafisi. Hata wewe inawezekana umepoteza matumaini kwenye mahusiano, ni kwa sababu haukukutana na mwanadamu wa kawaida. Ulikutana na ninja mmoja ambaye alitoka katika ufalme wa giza. Alichofanya, ameinstall program za kuzimu. Kinachofanyika, huwezi ukaelewa thamani ya mwanaume, huwezi ukaelewa thamani ya mwanamke. Neno la Mungu linasema mwanamke ni kitu chema, wewe unabadilisha. Maana yake nini? Akili yako imetekwa, imeibiwa. Unamhitaji Mungu akusaidie, sema amen. Unamhitaji Mungu akusaidie, sema amen. Unakuta mwanaume hakuna sababu ya msingi mnagombana ndani ya ndoa. Unachukulia ni kawaida, ni kwa sababu kuna vitu huelewi kwamba katika ulimwengu wa roho vinatengenezwa ili kuharibu future yako. Umeenda kwa kansela wa kwanza, wa pili, vikawa vishi na baba mkwe na wasimamizi wa ndoa, mshenga. Siku ya ufumbuzi ni siku ambayo utagundua kwamba vita yetu sio katika ulimwengu wa mwili. Ni pale utakapoelewa kwamba Ibilisi hutuma wajumbe wake ili waweze kuharibu mwelekeo wa maisha yako. Usije ukakaa ukaona haya ni mambo ya kawaida. No. Unaniona ninachoongea? Nasema hivi, ili mwanamke ulinde ndoa yako, ili mwanaume ulinde ndoa yako, ili wewe ambaye ni Samson, wewe ambaye Mungu ameweka kusudi la Mungu ndani yako likatimie katika jina la Yesu, ili usiishie njiani. Unaniona ninachoongea? Wako wapi vijana ambao watakuwa na moyo kama wa Yusufu? Yusufu alitambua jambo moja. Akasema hapa kilichobaki ni kufanya nini? Ni kukimbia. Zinaa inafanya nini? Inakimbia, kwa sababu wana maneno matamu. Haleluya, wana wa Mungu. Ushawishi wa nini? Wa maneno matamu. Tungeweza kupita maeneo mengi, lakini kwa sababu ya muda, ngoja tu nikutajie ile andiko afu utasoma mwenyewe, mimi nitakupa story yake. Angalia Samueli wa pili mstari wa 10, sura ya 13, utaanzia mstari wa kwanza. Kuna story moja amazing sana inamhusu Yonadabu. Absalom alikuwa na rafiki yake anaitwa Yonadabu. Mwambie jirani yake Yonadabu. Nataka nikupe story kwa kifupi, nikuonyeshe ushawishi wa shetani ulivyo. Wakati wewe unadhani hali iko shwari, wakati wewe unadhani unaweza kujimudu mwenyewe, nataka nikuonyeshe umuhimu kwamba unahitaji nguvu za Mungu hata katika mahusiano yako. Absalom alimpenda ndugu yake ambaye anaitwa Tamari. Alimtamani niseme. Biblia inasema alimpenda sana. Kwa hiyo akawa anampigia target namna ya kumpata aweze kuzini naye. Sasa akawa mtu mwenye mawazo sana. Unaniona nachongea? Unakuta kijana ana mawazo sana, unaweza kufikia anawaza kutengeneza ndege, anawaza kubuni fursa za kutatua tatizo la ajira, kumbe anawaza mapenzi. Ndio huyu bwana Absalom yupo deep. Akapata rafiki mzuri, akamshauri kwamba ndugu, ngoja nikupe strategy. Unataka kumpata yule dada, jifanye unaumwa, agiza 1 2 3 akuletee chakula chumbani, omba ruhusa kwa mfalme, ataleta. Akishaleta funga mlango, fanya nini? Maliza mambo yako. Nataka nikupe angalizo, mtu wa Mungu. Kuna umuhimu wa kuanza kuchambua aina ya marafiki ulionao. Wapo marafiki kwenye maisha yako ambao kazi yao ni kukurudisha nyuma. Wapo marafiki kwenye maisha yako ambao kazi yao ni kuhakikisha hauna furaha. Wapo marafiki ambao hawaongezi tija kwenye maisha yako. Unanielewa nachoongea? Unamkuta kijana yupo kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu kama 80. Yaani cha maana kinachoendelea kule hamna. Kijana na marafiki kama 8, 10, hakuna cha maana. Hakuna kuongezeka. Sikiliza, vile ulivyo ni wanasema ni wastani wa marafiki 5 ulionao. Ukitaka kubadilika, kubadili aina ya maisha ulionayo, lazima ubadili aina ya watu ambao unakuwa nao karibu. Naeleweka nachoongea? Naeleweka nachoongea? Hata kijana, aina ya mke utakayemuoa au binti, aina ya mwanaume utakayeolewa naye ni yule ambaye anakuzunguka, yupo karibu na wewe, yani yupo around you. Maana yake ni nini? Huwezi kuwa katikati ya dimbwi alafu usichafuke. Ili usichafuke unahitaji kutoka nje ya nini? Huwezi ukakaa katikati ya watu wabaya ukategemea utakuwa mtu mzuri. Huwezi ukakaa katikati ya wavivu ukategemea wewe utaendelea kuwa mchapakazi. Huwezi ukawa katikati ya wazinzi muda wote wanazungumza uzinzi, muda wote wanazungumza wizi, muda wote wanazungumza. Kuna vikundi vya kina mama ikiwa wanaweza kufikia wanafanya maombi, lakini wanakaa wanawasema watu, hata kama sio mbea utakuwa mbea. Namshukuru Mungu mke wangu anaga hivyo vikundi. Unaniona nachoongea? Biblia inasema baada ya kufanikiwa mpango wake, Absalom alimchukia yule mwanamke zaidi ya vile ambavyo alimpenda. Watu wengi siku hizi vijana wakiwa katika mahusiano wanakuwaga wana vitu ambavyo wanashauriana wakiona kwamba ni salama. Unajua sisi tumeshachumbiana, sisi ni kama mke na mume, unajua. Kwa hiyo tunachoweza kufanya hata kuzini, wala si hatuzini. Yaani sisi ni kama vile tunafanya tu lieso. Yaani haya ni mazoezi tu. Kwa sababu kwani baby mimi nitakuacha? Haiwezekani kabisa. Na si mnajua maneno mazuri ambayo huwa mnapeana wakati mapenzi yako moto moto. Binti mmoja ambaye hajaolewa anyoshe mkono. Njoo, njoo, njoo pale nyuma, wewe umechangamka, kimbia. Na wewe wa pili njoo. Nataka uniambie maneno ya wanaume tesi mmoja tu ambayo unajua kabisa hii ni kwa sababu tu mapenzi moto moto, ila uhalisia haupo. Hebu ikumbuke katika zile nyakati au hata za kutongozwa tongozwa zile. Mimi nikusaidie mmoja sasa. Yaani mimi nikiachana na wewe ni bora nife. Alafu nashangaa siku ile ile ameachana na wewe, kesho nakuta na mwingine yani. Bila wewe siwezi kuishi. Sasa ila wanaume na wewe wana maneno.
Sasa bila wewe mimi siwezi. Hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe ndo kila kitu kwangu.
Yaani hata kupumua siwezi bila wewe. Napenda muda wote niwe pamoja na wewe. Na wewe uliwahi kula saundi gani? Haujawahi kutongozwa? Eti? Haujawahi kabisa kupewa maneno matamu? Haujawahi? Umewahi? Haya, niambie neno moja.
Siwezi kukuacha, nikikuacha maisha yangu yote yataharibika.
Haleluya. Kwa hiyo wewe ndio life planner. Kwamba maisha bila yeye yanaharibika kabisa. Halali. Alafu anasema jana nimekuota ila silali. Yaani siwezi kula kabisa, na hata nikila na kuona kwenye chakula. Sasa huwezi kula tena unakula. Haleluya wana wa Mungu. Lakini nachojaribu kukuambia ni jambo moja. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Hata wakati unamuomba Mungu akupe mume, wakati unamuomba Mungu akupe mke, mwambie Mungu unahitaji mtu sahihi atakayeweza kushikamana na mimi katika kila hali na katika kutimiza kusudi la Mungu. Mtu yeyote anaweza kuwa mumeo, lakini sio kila mtu anafaa kuwa mumeo. Yoyote mwanamke anaweza kuwa mke wako, lakini sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wako. Lazima ulijue kusudi la Mungu kwanza. Amina wana wa Mungu. Unajua vijana, niseme na vijana kidogo. Mnahitaji kuzifahamu hila za Ibilisi, sawa eh? Mbinu za shetani siku zote huja katika kujishawishi kifikra. Anakamata fikra zako. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa vita vyetu sio katika mwili na nyama, si ndio? Basi kazi yetu mojawapo ni kutiisha kila fikra zipate kumtii nani? Zipate kumtii Kristo. Katika kila fikra unayofanya, katika fikra unayowaza, lazima uwaze, je, hii inamtii Kristo? Ninaangusha ngome za fikra mbaya ili zile mawazo zangu zote ziweze kusubmit to Christ. Amina wana wa Mungu. Yonadabu alikuwa ni rafiki ambaye alitumiwa kama mjumbe wa shetani.
Lakini yule anayeshauriwa alikuwa hajui kutiisha kila ushauri chini ya nini? Chini ya elimu ya Kristo. Mwanamke ambaye hajui kutiisha kila mawazo chini ya fikra, kutiisha kila fikra chini ya elimu ya Kristo, anaweza kukubaliana na chochote as long as amechumbiwa. Na uharibifu unaanzia hapo. Wengi wamechezewa, hawajaolewa. Wewe ni shahidi, unajua. Kama ikukutokea wewe, ilimtokea rafiki yako. Kama sio rafiki yako, ndugu yako. Wote ambao walikuahidi hawatakuacha. Ulivyompa tu hazina ya siri iliyofichwa katikati ya mapaja yako, ngoma ilibadilika kabisa. Alikuwa anakupigia mara 6 kwa siku, hata akikupigia kwa wiki mara moja naona ni sawa. Na bado unasema una baby, hauna. Yaani anakuacha kistaarabu. Yaani wewe mshukuru tu Mungu kwamba hajakuambia sikutaki, una sura mbaya, kiuno kama cha nyigu. Ameona asilete maneno mengi. Ukipiga simu mara 3 apokei, baadaye mbona ulikuwa upokei simu zangu? Ah, niko busy bwana. Wewe mwanamke mbona msumbufu? Wewe umeshaelewa jamani, eh? Aseme nini sasa? Si ndio umeshaachika? Sio mshukuru Mungu kwamba janga limeondoka hiyo. Si ulimpa mwenyewe. Kwenye status za WhatsApp, Facebook ameshamweka mwenzio, anakwambia dadangu huyo bwana, alafu my lovely. Huyo uliyomweka kwenye DP ni nani? Ah, sasa ndugu yangu bado hujaelewa. Hujaelewa nini sasa? Ujiongeze. Eh? Amekuacha tu kistaarabu. Lakini kwa sababu ulijirahisisha. Kanisa lenye nguvu linajengwa na wadada ambao wana msimamo. Kanisa lenye nguvu linabebwa na vijana wenye nguvu kama za Yusufu. Amina, wana wa Mungu. Yusufu akasema no, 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 no. Ninajua yani nikianza kudeti na huyu mama kama privilege hapa nyumbani nitazipata nzuri tu. Sikiliza, kuna wanawake ambao ukianza kudeti nao maisha yako yanakuwa mazuri, lakini sio mpango wa Mungu. Kuna wanaume ambao ukiwapata maisha yako kweli yanakuwa mazuri, lakini unapoteza kitu cha rohoni, unapoteza kusudi la Mungu. Yusufu akajua kabisa ni kweli, nikianza kulala na mke wa Potifa maisha yangu yatakuwa mazuri. Mimi kama mfanyakazi nitaanza kuvaa kama bosi, nitaanza kula kama bosi, nitaanza kupokea heshima kama bosi, lakini nitakuwa mbali na uso wa Mungu. Unanielewa ninachoongea? Usije ukaona maisha ya ndoa kwamba ni mazuri ukajua yote yana Mungu. Usije ukafikiri kwamba kukutana na mwanaume mwenye pesa basi ndio mpango wa Mungu. Sikiliza, kukutana na mwanaume mwenye pesa sio ishara kwamba Mungu anakumbuka uchumi wako na familia yako. Ni afadhali familia yako iendelee kubaki maskini, lakini ukasimama kwenye kusudi la Mungu. Ni afadhali ukaonekana hauna akili ukampata tu binti wa kawaida. Sikiliza, unaweza ukapata mwanamke mrembo sana, lakini kumbe ni agent kutoka kuzimu. Samson alijua hilo. Kuna mwanamke kahaba ambaye anakuwaga na sura mbovu. Wewe kila mwanamke mzuri akipita umeshageuza shingo, umeshaomba na namba ya simu, umeshamlipia, umeshafanya hivi. Sikiliza, utakuja kukutana na watu ambao sio watu. Samson akasema itakuwaje nimtende Mungu dhambi? Alikuwa tayari kukimbia uchi bila nguo kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Ndio kanisa tunalitafuta. Mungu anataka kujenga kanisa la namna hiyo, ambao atasema sipokei hela za mashetani kwa ajili ya kujenga kanisa, ninamngojea Bwana. Sema amen. Ambao atamwambia kijana, ninajua wewe kweli una pesa, ninajua wewe ni handsome, ninajua kweli unatamani kuwa na mimi, lakini nimeshaweka agano na Mungu ya kwamba sitaacha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninamhitaji mwanaume ambaye anampenda Mungu, mwanaume ambaye atampenda na mke wake. Sema amen. Naeleweka ninachoongea? Nazungumza kanisa lenye nguvu ambalo malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayatalishinda. Hili ni kanisa ambalo ukilitwist kwenye uzinzi linakushinda. Ukilitwist kwenye wizi linakushinda. Ukilitwist kokote kule, watu walio imara rohoni, watu ambao wanampenda Mungu, wanaume wanaoweza kusamehe wake zao, wanawake ambao hawawezi kununa, ndio kanisa lenye nguvu. Sasa kanisa lenye nguvu, mama umenuna, hujanunuliwa zawadi ya Valentine, yani umenuna, sura imekuwa kama limao. Hilo sio kanisa lenye nguvu.
Kanisa lenye nguvu halibebwi na wanawake ambao mume akirudi na robo kilo anasema sasa hii ndio nini ya kula umbwa. Kanisa lenye nguvu linajengwa na wanawake ambao mumewe akirudi na nyama robo kilo anapiga na magoti kabisa, anasema mume wangu, Mungu akubariki sana. Haleluya, namtukuza Mungu kwa ajili ya hichi kidogo ulichokipata. Ninajua Bwana atatuongeza zaidi na zaidi. Nakwambia Mungu, nikupe siri. Yaani mwanaume anayepewa huduma kama hiyo anafarijika, saikolojia yake inakuwa vizuri, hawezi hata kupungukiwa nguvu za kiume.
Kweli. Kweli.
Sasa mwanaume amepewa stress kazini, akifika njiani kwenye daladala, konda naye amemwambia hebu sogeza kitambi chako kule. Hujakaa sawa, unafika nyumbani, kabla hujafika ukakanyaga. Kuna mchekeshaji mmoja alisema vumbi, unalifahamu vumbi? Yaani vumbi huwa linajua huyu anayepita saizi ni maskini na tajiri. Anasema ukishuka tu ukitoka ndani ukawa unatembea, vumbi linasema huyu mwenyewe. Utakuta maskini wote miguu ina vumbi lakini matajiri miguu haina vumbi. Sasa na vumbi na yenyewe limekuvuruga njiani, alafu unafika nyumbani mke naye anakuvuruga kabisa.
Hapo nguvu za kiume kuishi.
Zinaisha zote. Unaanzaje? Unaanzaje? Unaanzia wapi? Hii ibada ya matoleo na ibada kuu inahitaji kwanza nini?
Pambio.
Maandalizi mazuri.
Pambio.
Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea roho ya msamaha. Mwanamke aliyopo hapa kununa mwiko, mwambie jirani yako kununa mwiko. Mwambie hivi kwamba wanaonuna ni wenye mapepo. Hivi unakaeje na mume wako wiki nzima hujaongea naye? Siku nzima. Yaani umekosa minsi zote mpaka umnunie. Uanze kumvalia na vipenzi. Jamani, unataka kusaidiwa? Hakutani na anayedondoza asali. Utachomoka kweli? Pastor asema umeliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na hii. Ushawishi mwingine ambao shetani anafanya ni kukuplace wewe kwenye mazingira ambayo sio sahihi. Samueli wa pili sura ya 11 kuna habari za Daudi. Mfalme Daudi, nyakati zile wafalme ndio walikuwa wanaongoza vita. Unaelewa ninachoongea mchungaji, nisikilize vizuri. Ukiwa kiongozi, sawa, hatuweki askari mbele, ila wewe ndio unakaa wapi? Mbele, front. Ukikiuka kanuni hiyo mzee, kazi inashuka. Daudi wenzio wako vitani kila mwanzo wa mwaka, haitakiwi kwenda kuongoza mapigano. Wenzio wanapigana, yeye anakula bata, akala na mbuni, akala na kuku, akala na mizabibu, akala na miogo, akala na karanga na nazi, akala na kila kitu. Na unajua ukila vizuri, unajua nini huwa kinatokea? Ndio maana unajua nini huwa kinatokea? Mwili huwa unahitaji kuburudishwa. Daudi akafikiri kuburudika kwake, ngoja apande darini juu kabisa ya jengo, ajaribu kuangalia milki ambayo yeye anaitawala. Kumbe Bwana katika harakati za kushangaa shangaa mandhari, anakutana mwanamke mrembo, mwanamke ana umbo zuri, mwanamke ana mvuto. Sasa hapa ndipo ambapo wengi tunafeli kukaa sehemu ambayo sio sahihi. Vijana wapo kanisani kwa ajili ya praise and worship, wewe upo mtaani unacheza draft. Wenzao wanaenda kushuhudia, wewe upo mitaani unapuyanga puyanga. Wenzao wapo kanisani namna hii tunakula neno, tunatiana moyo, wewe uko na shughuli zako nyumbani. Mungu anapokuweka sehemu anakuwa na makusudi. Hakikisha wakati wote upo sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Wakati wa vita uwe vitani, wakati wa ibadani uwe ibadani. Hakuna excuse. Huwa anasema hivi, inapokuja swala la kumtumikia Mungu hakuna nini? Hakuna excuse. Unaelewa ninachoongea? Yesu anaposema zaeni mkaongezeke, hana excuse, hakuna kisingizio. Unaelewa ninachoongea? Yesu alikutana na mti wa matunda mtini.
Msimu haukuwa matunda, lakini yeye akataka kula nini? Matunda. Alafu hasira zikampanda, akasema wewe, mimi mti unatakiwa kuzaa matunda. Ah, sio msimu wangu hiyo, sijui, nataka matunda. Unaelewa ninachoongea? Akaulani mti ukakauka. Ah, mimi unajua mtoto alikuwa anaumwa ndio maana sijaja ibadani. Ah, leta mtoto anayeumwa ibadani. Kwani hapa si ni hospitali hapa au hamjui? Nani anaumwa hapa? Nyosha mkono. Ah, wote wazima, sema amen. Sasa unapokuwa sehemu ambayo sio sahihi, maanake unafungua mlango wa mashambulizi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Unapokuwa sehemu ambayo sio sahihi, unampa ibilisi nini? Nafasi. Muda huu watu tunamtukuza Mungu, wewe umekaa kwenye viti virefu. Unaona makalio, unaona viuno, unaona wewe unategemea nini? Muulize Daudi. Anasema kabisa akaona afu mke wa mtu. Sasa sasa mimi na mke lakini kile nacho chombo kile. Chombo. Yaani pale pale kama nilivyokuambia mwanzoni, akili huwa zinaacha kuwaza kwamba mimi ni mfalme, mimi ni mtumishi wa Bwana. Yaani yote hayo mafaili huwa yanarudi nyuma. Tulia kwanza. Tafakari uumbaji wa Mungu. Angalia ile shape ile kwanza. Kama wanawake wa dawa, yaani unashangaa wanatumia michina kila mtu unaona, hii mama shape mbona ameongeza kila mtu hii. Sasa usipojua kwamba kuna wengine sio ni mitego ya ibilisi, unaingia mkenge. Na dhambi moja, safari moja unaanzisha nyingine. Akalala naye. Kama vile haitoshi, akaagiza watu wamuue mume wake ambaye alikuwa jeshini. Mabinti mpo? Ukikutana na mchumba ambaye ana rafiki kama Yonadabu, anakwambia ukimtaka kumpa yule si binti mlokole. Amesema sex mpaka ndoa. Sikiliza, mwite geto. Ukishamwita geto, funga mlango. Hawezi kupiga kelele. Hawezi kubana. Kwa nini? Si watu wamemuona anaingia. Umeingiaje? Sasa na wewe binti, kijana unajua kabisa huyu. Mimi nishakwambia linapokuja swala la mapenzi akili huwa zinakuwa hazifunction vizuri. Wewe unaenda peke yako kwa kijana. Stori zenyewe hamfungui Matendo ya Mitume. Mmekaa mnaangalia movie. Sasa nafikiri kinachofuata hapo ni nini? Movie ya ukweli sasa. Sasa mnaanza kufanya sasa yale yaliyokuwa yanaigizwa tuanze na sisi. Alafu nashangaa, yani mimi sielewi tu, nikakuta tu yani mchungaji niombee tu, yani hata sielewi elewi. Ndio tayari uelewi elewi na yeye kule haelewi elewi, ashakuacha hivyo. Na maisha yako yatabaki hivyo hivyo, haelewi elewi. Na kama hautakuwa na msingi wa neno, kama hautakuwa na hofu ya Mungu, hauwezi kuchomoka kwenye mitego ya shetani. Neno la Mungu likijaa ndani yetu, ndio tunaweza tukazijua hila za ibilisi. Neno la Mungu linapojaa ndani yetu, mbinu yoyote ile tunajua huyu ninja anasema niende afu niwe peke yangu, afu iwe hapana, hapana, hapa kuna hila hapa. Hapa kuna mtego hapa. Unaelewa ninachoongea? Kijana akikwambia mimi kama hatuwezi kupeana ibada za matoleo kabla ya ndoa, basi nakuacha, mwambie ndugu, ninashukuru, naomba uendelee na maisha yako. Lakini tuwapate watu wapi watu wa namna hii? Ni Mungu tu alisaidie kanisa. Ni Mungu tu alisaidie kanisa. Tupate watu kama kina Yusufu ambao watasema no, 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 no. Ninaelewa nitapata vitu vingi. Ninaelewa kuna watu wameahidiwa kupata kazi wakitoa miili yao. Lakini tunatafuta, Mungu analitafuta kanisa ambalo haliwezi kuongeka kwa ngono ili kupata kazi. Mwambie Mungu kabisa, sipo tayari nikukosee Mungu kwa ajili ya kupata kazi. Na Mungu ni mwaminifu. Anapouona uaminifu wako, Yusufu pamoja na kupita gerezani, pamoja na kupewa kesi za kusingiziwa, sio kwamba Mungu alikuwa amemwacha. Baadaye ndio anafanyika kuwa waziri mkuu wa nchi ya ugeni. Sema amen. Hakuhesabu tena ni miaka mingapi amekaa gerezani.
Hakuhesabu aibu aliyoipata alivyokimbia bila nguo. Sikiliza, kuna aibu zinakuja, lakini endapo aibu hiyo unaipata wakati unatekeleza makusudi ya Mungu, wakati aibu inakupata ukiwa unampendeza Mungu, uwe unaelewa kabisa kuna utukufu mkubwa mbele. Unaelewa ninachoongea? Ndio maana zamani watu walivyokuwa wanaokoka walikuwa ni watu wa vituko, wanachekesha. Lakini siku hizi vijana mnaokoka mnaonekana kama ni fashion. Nimeokoka, yes, I'm a born again Christian man. Eh? Na hata siku hizi mnasema mnaswaga kabisa. Lakini zamani ulikuwa ukiokoka wewe ndio mshamba. Kwa aibu yao leo hii tukiokoka tunao ujasiri hata kwenda dadaa kusema yes nimeokoka. Kwa sababu kuna watu walitumikia aibu. Unaelewa ninachoongea? Leo hii tupo katika jengo la kawaida hivi, tunaonekana kama ni watu ambao pengine kama hatuna mwelekeo hivi, pengine ni watu ambao hatuna hela sana. Sikiliza, hii aibu ndio itakuja kuonyesha utukufu baadaye. Unanielewa ninachoongea? Hakuna utukufu unaokuja pasipo aibu kwanza, pasipo kudharaulika kwanza. Yesu akamwambia, jambo gani jema litatoka Nazareti? Yaani Nazareti atoke mkombozi? Haiwezekani. Lakini leo ndio tunamzungumzia mfalme wa wafalme, mkombozi wa ulimwengu. Sema amen. Sikiliza, Daudi akiwa bado anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi, anachunga kondoo, hahesabiki hata katikati ya watoto. Come on. Yaani mzee Yese akiambiwa taja watoto wako faster, anamsahau Daudi. Unaelewa ninachoongea? Anamsahau Daudi. Mungu anamtuma Nabii Samueli ili akafanye nini? Akamwanointi mtoto mmoja wapo katika familia ya mzee Yese awe mfalme. Yese anaanza kuleta mabradha, analeta watu wakubwa wakubwa, mapande ya majitu. Amesahau kuna kabwana mdogo fulani Kenya kanakozalaulika, kama hata kwenye vikao vya familia hakana umuhimu wa kuwepo, kumbe ndio mfalme. Unaelewa ninachoongea? Nataka niseme na mtu mmoja ambaye yupo katika state ndogo, yupo katika hali ya kawaida, hali ya kudharauliwa. Sielewi kama ni kazini kwako au ni mtaani kwako au katika huduma yako, lakini hiyo aibu ishangilie. Mwambie Mungu, nashukuru kwa ajili ya state nilionayo, kwa sababu mbele kuna utukufu mkubwa. Watakapopitishwa mabradha wote sita, ndipo Samueli anasema no, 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 hapa bado sijamuona mfalme. Hii mzee Yese ndio anaulizwa, hivi hauna mtoto mwingine? Sasa kuna kabwana mdogo fulani bwana kapo huko, nikatuma kakachunge mbuzi huko, hebu mlete. Anamuona tu kutokea mbali, Roho wa Bwana anamwambia huyo ndio mfalme mwenyewe. Mzee Yese anakaa na watoto wake wengine, anashangaa, ha? Nabii wa Bwana anamimina mafuta. Sikiliza, vile ulivyo, Bwana akiweka mafuta hautabaki kama ulivyo. Mungu akikuchagua haangalii muonekano wako. Mungu akikuchagua haangalii historia ya maisha yako, haangalii historia ulikotoka. Sikiliza, hivi nyinyi watu mnamjua Mungu? Mungu hutazama tofauti na wanadamu wanavyotazama. Wakati wanadamu wanatafuta mtu mwenye sura nzuri, Mungu anasema hii sura ngumu hii ndio nahitaji. Mji wa Jeriko watu walikuwepo wazuri wengi, walikuwepo wenye tabia nzuri, walikuwepo wenye heshima zao, wanawake wanaojiheshimu, wanaovaa sketi mpaka kwenye miguu yao. Lakini Mungu akaona no, nitamtumia kahaba anaitwa Rahabu kwa ajili ya ukombozi. Unanielewa ninachoongea? Haijalishi ulikuwa kahaba kiasi gani, Mungu unapookoka unakuwa kiumbe kipya, unayo haki ya kuolewa hii na mwanaume timamu. Sema amen. Sikiliza hii, hata kama umezalishwa tayari na wanaume watatu tofauti tofauti, sikiliza, ukishaokoka neno la Mungu linaniambia tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Hey, can somebody shout hallelujah? Unampata mwanaume bikira kabisa na unaanza kumfundisha mapenzi. Kwa nini? Ya kale yamepita, Bwana hahesabii tena. Hata Ibilisi akija na mashtaka mengine akasema, Bwana, lakini wewe ulikuwa umeshindikana. Anasema, unasema umesema, mbona sielewi lugha unayozungumza? Maana ya kale yamepita. Neno la Mungu linasema Yesu akiisha kukaa pale msalabani akachukua hati ya mashtaka. Haleluya. Akasema wanadamu watashtakiwa, ninaichukua hati ya mashtaka na igongemelea hapa, nabeba adhabu yao. Sikiliza, dhambi ulizofanya, Yesu yupo kwa ajili ya kubeba mashtaka yako. Yesu yupo kwa ajili ya kubeba madeni yako. Sikiliza, anataka kubadilisha historia yako. Yesu naye mhubiri sio Yesu wa Gongo la Mboto. Sema amen. Inamzungumza mfalme wa falme ambaye kwake hakuna linaloshindikana. Simama pale ulipo.
Nataka nikuonyeshe Yesu mwenye uweza. Nataka kuona historia ya maisha yako inabadilika katika jina la Yesu. Mungu anakusudia kufanya historia yako ibadilike kabisa. Yaani leo naupenda wimbo mmoja unasema, kuna mwimbaji mmoja anasema sorrow bye bye, pain no more. Yaani goodbye to my sorrow and my pain. Yaani maumivu kwa heri, huzuni kwa heri. Sikiliza, sijaja mahali hapa kufanya comedy, nimekuja kusema habari njema za Yesu. Ninakuja kutangaza upendo wa Mungu, ya kwamba Bwana amebeba dhamana kwa ajili ya makosa yako, kwa ajili ya historia yako, na anachotaka ni kukuinua kwenye hatua nyingine tena. Amina, mwana wa Mungu. Anataka kutangaza ushindi kwenye maisha yako. Na wewe ambaye hujampokea Yesu, anataka kuanza upya na wewe kwenye maisha yako. Sikiliza, haya mambo yote tunayozungumza, kama hauna Yesu ni kazi bure. Utafurahi, utacheka, utaamini kwamba mambo yanawezekana, lakini Biblia inasema wazi ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mambo haya hayawezekani pasipo mkono wa Yesu. Ukiwa unajua kabisa unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, ukiwa unajua kabisa nyakati hii parapanda ikilia hakuna mtu, wakati wenzio wanaondoka, wewe hauna uhakika na safari yako ya kwenda mbinguni. Ikiwa unajua, funika macho yako pale ulipo, wote funika macho yako. Ukiwa unajua kabisa hizi ni nyakati za hatari, tunaishi nyakati ambazo ulimwengu umeharibika. Ndio maana kila sekta ina ugumu. Mara unasikia corona, mara unasikia kila aina ya vurugu. Ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Biblia imeshasema wazi. Na mnapozungumza na wewe, Mungu anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Popote unapoisikia sauti hii, endapo unataka kutengeneza na Bwana, nyosha mikono yako juu. Endapo ndio kwa mara ya kwanza unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana maisha yako, asante brother. Ubarikiwe, ubarikiwe dada. Yesu, ubarikiwe brother pia. Asante kwa ajili ya wema unataka kutengeneza na Mungu, ambao unasema Yesu nakuhitaji, peke yangu siwezi. Ambao unasema Yesu bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Nimesikia neno lako, ninataka kusogea mbele zako. Asante, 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 asante kwa ajili ya wote mlionyosha mikono. Tamka maneno haya pamoja na mimi, sema Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa kuwa nimesikia neno lako.
Bwana Yesu, nasema ni asante kwa kuwa nimesikia neno nami Bwana nimesikia sauti yako, bila wewe siwezi.
Nami Bwana ninaitika, nimeisikia sauti yako, bila wewe siwezi. Ninapokea msamaha wako, ninapokea reconciliation, ninapokea upatanisho.
Pokea msamaha, napokea kuanzia sasa mikononi mwako, nitie nguvu, niongoze,
Kuanzia sasa niko mikononi mwako, nitie nguvu, niongoze, nisaidie, nilinde, niwezeshe kutembea katika
nilinde, niwezeshe.